Endelea na taarifa yetu ya habari na tunaendelea na habari za kitaifa. Katika kukabiliana na changamoto ya kufeli kwa wanafunzi wa shule za sekondari katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Wazo walioanzisha Wazo Education Forum wamebuni mpango wa kuwasaidia wanafunzi katika masomo kwa njia ya vitendo, hususan katika masomo ya sayansi na sanaa. Tupate taarifa zaidi.
Meya wa manispaa Kinondoni Benjamin Sitta pamoja na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita wameshuhudia mpango huo ambapo wanafunzi kutoka shule tano za kata ya Wazo wakionyesha umahiri katika masomo ya sayansi, ambapo waliweza kutengeneza vifaa mbalimbali ikiwemo mtandao wa website, friji yenye kutoa ubaridi kwa kutumia mkaa, lakini pia wakichora ramani ya kata ya Wazo na vitongoji vyake.
Inatupa foundation kwamba hawa vijana unaweza ukawatengeneza mindset zao zikawa za kuvumbua vitu na ukawapa chachu ya kufurahia ile elimu, na isiwe tu elimu ya kukariri darasani mtu anapata cheti, lakini elimu ya kuwa ubunifu, kwa sababu tunachotaka sisi ni hawa wanafunzi wafike level ya kuwa wanavumbua vitu. Nchi yetu hii tuna watu wana akili sana, lakini tunawezaje kuwa channel kukawa na taifa la watu ambao ni wabunifu zaidi?
Kuhusu ubunifu ninauona, lakini mje tuone sasa, na nyie muanze Kinondoni, msukume kwenye kata nyingine na nyingine. Mimi nadhani tutakuwa pamoja, ili wazo litakwenda mbele kama ulivyowaahidi wanawazo kwamba unakwenda kulifanyia kazi.
Mmoja wa waratibu wa mpango huo Injinia Gwaliwa Mashaka amesema mpango huo wa Elimu Forum kwa wanafunzi utasaidia kuongeza uelewa na ubunifu kwa wanafunzi, lakini pia utahamasisha wanafunzi kuongeza bidii katika masomo yao.
Ilikuwa ni 2 weeks. The first week inakuwa ni kwa ajili ya kuinspire. Tunapeleka sehemu mbalimbali kama ubalozi wa Marekani, COSTECH, waone vitu gani ambavyo vinafanyika huko. Wiki ya pili ilikuwa empowering, ambao ni kutengeneza vitu kulingana na ujuzi waliopata katika wiki ya kwanza. Kwa hiyo kwenye science ilikuwa ni kwa ajili ya STEM for local impact, yani kutumia science, technology na engineering.
Diwani pamoja na timu yake ya serikali ya mtaa, lakini na wadau kwenye kata wakafikiria ni nini cha kufanya kwenye eneo lao ili kuweza kuunganisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali waje pamoja, wajengewe uwezo, afu tuangalie kutokea pale tunaweza tukavuna nini kutoka kwao. Sasa ndani ya wiki mbili ambazo watoto hao wamejengewa uwezo, tumeweza kuona kwa namna gani wanaweza katransform ule uwezo ambao ni wa theory kuja kwenye vitendo.
Mafunzo hayo kwa wanafunzi yanatarajiwa kusambazwa katika shule zote za manispaa Kinondoni, hususan kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi na sanaa. Hamisi Suleiman, Channel 10.